Pale. Tunaelewana? Si ni kweli watu wa Yatta? Tumejenga barabara almost 300 kilometers of tarmac in Machakos County. Lakini mimi najua tuko na deni ya watu wa Yatta. Tuko na barabara ya kutoka hapa Matuu kwenda mpaka ifike Ikombe. Hiyo barabara imewasumbua miaka nyingi. Na tuko na barabara pia ya kutoka pale Kithimani kwenda Kenyatta, alafu itaungana na Ikombe hiyo hiyo. Si ni kweli? Na mimi nasikia hiyo barabara imetumika miaka nyingi kwa kutafuta kura. Mimi nimefika hapa leo kuwaambia vile tumejenga kilomita 10,000 ya barabara Kenya. Nasimama hapa mbele yenu ya kwamba hiyo barabara yenu mimi nawahakikishia haijatoka katika ramani yangu. Nitahakikisha ya kwamba next time nikikuja hapa nakuja na contractor ili tuwajengee hiyo barabara, ndio hii Yatta iweze kwenda mbele. Watu wa Yatta tunaelewana? Na watu wa Matuu, mimi nataka niwaambie vile vile, kwa sababu tunataka kusukuma hiyo mambo yote mbele na tunataka kubadilisha Kenya yetu. Mimi nimewakujia ili tukubaliane na nyinyi vile tutaenda mbele pamoja. Watu wa Yatta tunatafuta urafiki, si namna hiyo? Na mimi leo nimekuja, nataka kukuja mapema. Nimesema nitakuja mapema kwa sababu ule jamaa wa kitendawili amewazoea, anakuja hapa kila siku. Kitendawili, Ria, Tibi, mnampigia kura inazama, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaulize safari hii watu wa Yatta na watu wa Matuu, mimi naomba kwa unyenyekevu tuungane, tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja na nyinyi. Watu wa Yatta, mnanisikia? Mnanisikia? Na nyinyi msishangae mbona ile mtu ya kitendawili aendanga alafu anapotea. Na unajua hata kutoa sadaka ni ngumu. Sasa mtu hawezi kutoa sadaka. Sijui kama si hata nyinyi mnajua. Si hata nyinyi mnajua. Ukisikia mtu analalamika ati mbona huyu anaenda kanisa, mbona huyu anatoa pesa kanisani, si huyo mtu ni mtu ya kuabudu mambo ya uganga. Na uganga Kenya hii utafika mbali kweli? Mimi nawaambia watu wa Matuu, mimi nimekuja hapa vile huyo mtu amewasumbua ndiye alikuja kusumbua sisi kwa serikali yetu. Sisi tulifanya makosa tukamwalika, akatuambia anakuja ati mambo ya umoja. Kufika huko akatuletea kisirani, serikali yetu ikapotea, ile chama yetu ya Jubilee ikasambaratika, mpango yetu ya Big Four ikakwama. Akatuletea mambo ingine ya kubadilisha katiba, akatuambia twende rege. Hiyo rege Mungu akakataa, ikazimika. Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae, lakini si alisahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Rege ilisimama, haikusimama? Ndio mimi nimekuja hapa watu wa Matuu niwaulize kwa unyenyekevu safari hii, vile tulikuwa tumekubaliana pale mbeleni, mbali na kujenga reli, mbali na mabarabara, mbali na stima, mbali na TTI, tumejenga hata yenu ya Yatta hapa. Kuna kazi tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kazi ya ajira ya hawa vijana, kazi ya kilimo, kazi ya universal health coverage na kazi ingine ambayo ingebadilisha Kenya hii. Mimi nasimama hapa mbele yenu na nataka mnisikize kwa makini. Nasema hivi, mwaka ujao kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, tunaweka pesa bilioni 100 kwa agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, ndio tuweze kupanga ajira ya hawa vijana kwanza. Mnanielewa watu wa Yatta? Wengi wetu hapa ni wazazi, kweli ama si kweli? Na kila mzazi anajua hawa vijana hawa ni watoto wetu, hawa tumewasomesha, ni kweli si kweli? Wengine wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza hawa vijana jameni? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu, na ndio sababu nilikosana na wale watu wa rege. Niliwaambia nyinyi watu wa rege, hamuwezi kutuambia ati priority ni kubadilisha katiba, ati tujiongezee mamlaka kama viongozi, ati tujiongezee vyeo kama viongozi.
sijui prime minister na ile ingine, na hatuja sort out ile priority ya muhimu ya Kenya, ya Wakenya milioni 4, vijana wa Kenya wako na elimu lakini hawana ajira. Even if we get our priorities wrong, how? Sijui kama tunaelewana watu wa Matuu. Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Matuu, hata kama hujasoma sana, priority ni kupanga vyeo na mamlaka ya viongozi ama priority ni kupanga ajira ya hawa vijana na biashara ya watu wadogo hapa Matuu? Priority ni viongozi ama wananchi? Si wananchi ndio priority? Ndio mimi nasimama hapa, nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Matuu. Na jamaa moja hapa amesema nyinyi ndio kusema, si ni kweli? Mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Priority yetu ya kwanza next year, na tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ni mambo ya kuweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa agro processing, value addition, manufacturing na mambo ya housing. Tupange ajira ya hawa vijana wetu milioni 4, wajisimamie, wakuwe na kazi, wasimamie familia zao na watusaidie kulipa ushuru, tujenge Kenya pamoja. Jambo la pili, mimi nasimama hapa kuwauliza watu wa hapa Matuu, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro, small and medium enterprise. Hiyo micro, small and medium enterprise ni Kiingereza, lakini biashara yenyewe ukisikia micro ni hii mama mboga, ukisikia sijui small ni hii ya bodaboda. Mimi nauliza nyinyi, kama 80% ya biashara ya Kenya inafanywa na hawa watu wadogo wadogo, na hawa watu wadogo wadogo wafanyabiashara hata hapa wa Matuu, wengi wao wako na changamoto nyingi. Kwanza hawana security ya kukopa pesa kwa benki. Ni kweli ama si kweli? Kama hawasumbuliwi na mvua, wanasumbuliwa na jua. Kama sio jua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama sio Shylock ni Fuliza, kama sio Fuliza ni CRB. Si ni kweli? Mimi niulize nyinyi watu wa Matuu, kama tunaongea mambo ya ukweli, watu wako kwa CRB hapa Matuu ni wachache? Ni wachache. Nikisema saa hii tuinue mkono watu wako kwa CRB, si ni nusu ya hii mkutano iko kwa CRB? Sijui kama tunaelewana. Ndio mimi ninasema hapa, kwa sababu wafanyabiashara wengi Kenya, the micro, small and medium enterprise people, hawana mahali ya kukopa pesa, na wakikopa wanakopa kwa Shylock, wakikopa wanakopa kule kwa Fuliza, na ndio sababu 14 million Kenyans leo wako katika CRB blacklisted. Mi nauliza nyinyi, kama watu milioni 14 wako blacklisted hawawezi kutusaidia na kuchangia kuendesha uchumi yetu ya Kenya, hii Kenya itasonga mbele kweli? Ndio mimi nasimama hapa kuwaambia good people, watu wa Matuu, next year, na nataka munisikize vizuri ndio muniulize. Next year tunaweka bilioni 50 katika hazina ya Micro, Small and Medium Enterprise Fund. Pesa mtapatiwa bila riba ama bila interest na bila security, kila mtu ainue biashara yake. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nasikizeni my friends, hii maneno mi nawaambia sio mzaha. I am a very serious guy. Mnanielewa? Mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya, na mimi si mjinga, na mimi si wazimu, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Na mimi si mtu ya kitendawili ya kuhangaika na maneno ya bure. Tunaelewana? Si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli, si tumejenga barabara, si tumeunganisha stima, hata TTI tumejenga. Mnataka kuniambia hii kazi kidogo imebaki ndio itanishinda mimi? Ndio mimi nawauliza watu wa Matuu, tusiuziwe ukabila, tusiuziwe siasa duni. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Matuu, na ndio nimekuja hapa mapema ndio tukubaliane. Mbali na mambo ya kutafutia hawa vijana ajira na kupanga biashara yenu, lazima pia tuweke pesa ya serikali kwa kilimo ili muweze kupata maji hapa Yatta. Nilikuja hapa Yatta, mambo ya Yatta Canal. Najua bado tuko na changamoto ya damu ya kule Masinga, ili muweze kupata maji ya kutosha.
Ili tuzalishe chakula, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea. Leo katika Kenya ile mbolea niliteremusha nikiwa waziri wa kilimo mpaka ikafika 2000. Leo imerudi tena 5000. Mimi nataka niwaambie next year tunapunguza gharama ya mbolea, tunapunguza gharama ya mbegu, tunawapatia maji, tuzalishe chakula, kila mkulima aweke pesa kwa mfuko na chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kwa sababu tutafukuza mabroka na makatel ili kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake. Watu wa Yatta, watu wa Matuu, mimi nataka niwaulize. Nimekuja hapa mchana, niko na maswali mawili peke yake. Nyinyi mnakubaliana na kitendawili na wale wengine ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, ama mnakubaliana na mimi kwanza tubadilishe uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni? Tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa watu wa chini, tuwasaidie wanahangaishwa na Fuliza na wanahangaishwa na CRB, na tupange kilimo kwanza, tuzalishe chakula, tufukuze njaa. Nyinyi watu wa Matuu, nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Sijasikia, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanakubaliana mimi tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza. Jambo la pili, mimi nawauliza, unajua hii Kenya kuna watu wametuzoea. Saa hizi wananilaumu mimi ati huyu ameenda kukusanya watu wa huko chini, sijui mahasla huko chini, hataki kufanya kazi na wadosi, sijui. Mimi nauliza nyinyi, tumefanya kazi siku nyingi, uchumi inapangwa na huko juu, inapangwa na wadosi, inapangwa na kampuni kubwa kubwa, inapangwa na mambo ya kungojea kutoka Nairobi. Mimi nimesema vile hata rais wa Marekani amesema, imefika wakati wa kubadilisha model ya uchumi. Tumepanga ile ya kutoka juu, wananchi wanangojea chini, huku chini haijafika kwa miaka 50, na hakuna miujiza itafanyika ati itafika next year. Ndio tumesema safari hii hatutaki kupanga na huko juu, tunataka tubadilishe, tuanze na huku chini. Watu wa hapa Matuu, mnataka tuendelee kupanga na ile juu, tungojee hatujui itafika lini, ama tubadilishe tuanze na huku chini? Si tupange na huku chini tuanze, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo hapa chini kwanza, tufukuze njaa. Tuanze hapa chini ama tungojee ya juu? Tupange na chini, sio hapa bottom, mahali kuna watu jobless, tupange kazi yao kwanza hapa bottom. Mahali watu wanahangaishwa na Fuliza, tuwapangie biashara kwanza hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Watu wa bottom up hapa, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Tunaelewana watu wa Matuu ama ni aje? Siko namna hiyo. Mwisho mimi nataka niseme hivi, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo. Si mwingine alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president, si mwingine alikuwa deputy prime minister na wadosi wengine wengi. Sasa mimi nataka niwaulize, hii mashindano ya kubadilisha Kenya sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi. Ama si ni mashindano ya kazi? Na inapimwa ile mtu wako na track record ya kufanya kazi. Na kama huna track record ya kufanya kazi, kama kazi yako tu ni kuimba na story na nini, unatembezwa unaenda nyumbani. Mimi nawauliza, si yule jamaa alikuwa prime minister? Si huyo rafiki yangu mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Hii serikali mimi nimekuwa deputy president from 2013. Si tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga mabarabara 10,500 kilometers? Si tumeunganisha stima milioni 8.5? Si tumejenga TTI 170 katika Kenya hii? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Matuu, kazi ya hawa wengine hapa Kenya iko wapi? Lazima tuulizane bwana, mapema watu waanze kujibizana. If you have no track record, you have held high office in Kenya, you have been prime minister, vice president, deputy prime minister, and you cannot account for your term in office, I can say proudly that my record as deputy president is clear. We have built 10,000 kilometers of tarmac. We built 700 kilometers of the railway. We have connected 8.5 million people to electricity. We have built 170 technical training colleges. I ask my competitors, tell the people of Kenya your record in office. It is not enough to criticize William Ruto. Bana, Wakenya wamechanuka. Huwezi kuja hapa ati tibi, oh, kingo, ria nini alafu upigiwe kura. No. Ama ni aje watu wa Matuu? Tumekubaliana Matuu? Tunakubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwauliza watu wa Matuu tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Wabunge wenu wa hapa Machakos, Mheshimiwa Muvango, Mheshimiwa Kawaya, Mheshimiwa Mbai, wameungana na wabunge wengine 160 Kenya. 160 members of parliament from the whole Republic of Kenya. Na tumeungana kwa sababu kuna faida katika umoja wa Wakenya na kuna nguvu pale watu wakiungana. Na tumeunda chama ya UDA, chairman yake akiwa Bwana Muthama kutoka hapa Machakos. Na tumesema tunataka kuunganisha Kenya ili tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya. Tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara zenu na tupange kilimo yenu. Lazima tuungane kama Wakenya. Mimi nimekuja kuwauliza watu wa Matuu na watu wa hapa Yatta, nyinyi mtakubaliana na sisi jamani, tuungane pamoja kama Wakenya? Mtakubali tuungane pamoja? Tusikubali kuambiwa ati nyinyi ni wa kabila hii, endeni chama ile, nyinyi ni wa kabila hii, endeni chama ile. Hiyo ni mpango ya kutugawanya, ndio watu wachache waendelee kututumia, wapate vyeo, wapate mamlaka, wananchi wanahangaika. Mimi nawaambia mbele ya Mwenyezi Mungu, dawa ya hii matatizo tuko naye ni umoja wa Wakenya wote. Na nimekuja kuwauliza watu wa Matuu, jameni, tuungane. Watu wa Matuu tunakubaliana? Tutaungana kwa chama ya kitaifa hii ya Kazi ni Kazi, hii ya UDA, ndio tuweze kujenga Kenya pamoja. Watu wa Matuu, hebu nione kama tumekubaliana. Matuu, tumekubaliana, tumekubaliana. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema wea, wea ni wea. UDA! Kazi ni kazi. UDA! Wacha nimuite muungwana wa hapa kwenu, anaitwa Simba Ndogo Kasimba. Wewe Kasimba, zungumza na hii watu.
Asante sana, asante sana naibu wa rais, kwanza kwa kututunukia heshima kubwa kama watu wa Yatta, kwa kutuletea heshima kubwa kama watu wa Matuu. Unakumbuka naibu wa rais, wakati uliniita kwako tukaongea, nikakuuliza tafadhali ukuje Yatta kusalimia watu wa Yatta. Tunataka kusema ni asanti na tunakuvulia kofia. Naibu wa rais, sisi hatuna mambo mengi leo, tunashukuru kwa kuja kwako, lakini tunataka kukuambia shida ile iko kubwa sana Matuu. Shida ya kwanza, shida ya pili, shida ya tatu ni maji. Hawa warembo wetu hapa wenye biashara dogo dogo, biashara za salon, biashara za dressmaking, biashara za nini, wanamaliza wiki nzima bila kuoga. Kwa hivyo tunataka kusema shida ile iko kubwa. Ulifanya vizuri sana naibu wa rais, ulikuja pale juu ukatufungulia mtaro Yatta Canal, maji ikaingia, lakini shida ile iko ni Yatta Dam kutoka pale juu, pale juu Yatta Dam, kwa sababu hakuna maji. Mimi najua una uwezo, una nia na unatupenda, unaweza kutengeza hiyo dam tupate maji. Mimi najua unaweza, sema tu neno moja tu na roho za watu wa Yatta zitapona.
Mondo, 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 Yatta, Yatta, mbunge no mwika muno nikana mbiyeke kata numukatele anatiwende. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi, wea ni wea. Kazi ni kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kuna kijana mwingine hapa hapa hapo juu, sema jina yako muungwana. Asante sana bwana Kitima. Na Mwangi pia kuja baada hapo.
Haya, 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 harambee! UDA andu maya ata nimuona Kisinga, nimuona nichoka kwa kana kwa mheshimiwa wetu wa leo, karibu Yatta. Hapa tumejipanga na wewe. Nataka kupatia tu mambo mawili ya Yatta. Shida ya kwanza ile lazima turudie ni ya maji. Yatta dam pale imelikwama kitambo na kuna cases ziko kotini. Tafadhali tumalizie hizo kesi ziko kotini ndio watu wa Matuu waweze kupata maji. Hawa watu unaona hapa wengi wanafanya kazi kwa shilingi 100 kwa siku na wananunua maji kila siku shilingi 50. Si ndio? Mnataka maji tuletewe Matuu? Ile jambo lingine, Matuu is the third biggest town in Machakos County. Tunataka Matuu ikuwe municipal city. Inuliwa tukuwe na sewage system. Hawa watu wanafanyanga vitu zao kwa nyumba, zinakaa kwa nyumba. Kwa hivyo tunataka kuwe na sewage system ndio tukuwe na good municipality system. Sawa sawa. So mheshimiwa, venye ulitukaribisha huko kwako, tumekupatia mambo nyingi ya Yatta na tutaendelea na kupatia mambo ya Yatta, na tunashukuru sana kukutembelea. Sisi watu wa Yatta ni watu wa UD. Harambee! Kisinga. Thank you.
Haya, tuko na mrembo hapo wa kutoka hapa kwenu atusalimie.
Watu wa Matuu, hamjambo? Hamjambo? Asante sana Mheshimiwa Deputy President. Huyu ni Mama Elizabeth Ndusi ambaye anaitisha kiti ya mbunge wa Yatta. Nataka kusema hivi, ukiangalia mambo ya hawa vijana, tafadhali kumbuka wamama wako na mahitaji mengi, ili pia warushie kakitu waweze kuangalia mambo ya watoto wao. Asante.
Basi haya, watu wa Kithimani hamjambo? Kithimani hamjambo? Mbaito muyaseo, muyaseo ingi. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika area na mimi nafurahi sana kwa sababu mmenikaribisha hapa Kithimani, na leo nimefika hapa niwasalimie na tukubaliane vile tutaenda mbele pamoja. Watu wa Kithimani tunaelewana? Na mimi nawashukuru sana. Tulikuja hapa tukaomba kura yenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, Ndio tukaunda serikali ya Kenya, si ni kweli? Na mnajua mimi nimekuja hapa Yatta mara ingine. Kwanza nilifika hapa Yatta kwa sababu ya Technical Training College ya hapa Yatta, si ni kweli? Nimekuja hapa Yatta kwa mambo ya maji. Si mnakumbuka kanal tulijenga hapa? Na nimefika hapa Yatta kwa mambo mengine ya kanisa. Na mimi nawashukuru sana, kila wakati nikikuja hapa Yatta, nyinyi ni wakarimu, mnatukaribisha. Na mimi nataka niwaambie asanteni sana. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kutupatia nafasi ya uongozi hapa kaunti yenu ya Machakos. Tulisema wakati tunapanga Kenya lazima tupange na Machakos County, si ni kweli? Ndiyo sababu tulisema wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuunganishe stima kwa watu wa kaunti ya Machakos. Na tulianza 2013 watu wa Machakos County wakiwa na stima watu 60,000. Lakini nafurahi leo from 60,000 tumefikisha watu 200,000 wako na stima katika Machakos County, wakiwemo watu wa Yatta. Si ni kweli? Tulikuja hapa 2013 kulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia, lakini leo Machakos County tumejenga technical training colleges 4 mpya hapa Machakos County, ikiwemo yenu ya Yatta. Mimi nilikuja mwenyewe kuiangalia. Tunaelewana? Watu wa Yatta, tunaelewana? Hapa katika kaunti yenu ya Machakos tumejenga barabara kilomita 300 mpya ya hapa Machakos County, wakati tunajenga zingine za Kenya mzima. Na mimi nimefika hapa leo kuwaambia watu wa Yatta na watu wa Machakos County, hiyo kazi yote tumefanya, lakini kuna kazi ya muhimu imesalia. Na hiyo kazi ya muhimu ndio nataka tukubaliane na nyinyi tukienda mbele. Watu wa Kithimani, tutakubaliana? Tutakubaliana? Mimi najua nyinyi watu wa Yatta na watu wa Machakos mumesumbuliwa mara nyingi na ile mtu ya kitendawili. Anakuja hapa anapigisha nyinyi story, sijui kitendawili, ria, tibim, nini, mwisho mambo yenu inapotea. Mimi nimekuja safari hii kuwauliza watu wa Kithimani na Yatta na Machakos, jameni, nataka tuungane ili tuunde serikali ya 2022 pamoja na nyinyi. Ama mnasemaje watu wa Kithimani? Tuko pamoja? Mimi nawauliza, tulisema tutajenga reli. Simusikia juzi rais akitoa taarifa kule bunge. Tulisema tutajenga reli, tumejenga 700 kilometers. Tumejenga barabara 10,000 kilometers. Tumeunganisha stima 8.5 million people. Tumejenga TTI 170 Kenya. Lakini tulikuwa tumepanga awamu yetu ya pili ya Big Four ambaye tulikuwa tumepanga ajira ya hawa vijana. Tulikuwa tumepanga kilimo, tulikuwa tumepanga universal health coverage, lakini hiyo kazi yote ilizama wakati mtu ya kitendawili alitutembelea, akalete kisirani, akalete rege, akasema tubadilishe katiba kwanza. Hiyo programu yote ikapotea. Ndio mimi nimekuja hapa kuwaambia hiyo story ya rege sasa imekwama, kwa sababu kuna Mungu mbinguni alisimamisha hiyo rege. Alikuwa wanajiringia hapa ati nobody can stop reggae, lakini reggae ilisimama, haikusimama. Si ilikwama hiyo reggae? Mimi nawaambia watu wa Yatta, sawa, next year, na nataka mnisikize vizuri, vile tulijenga reli, tukajenga barabara, tukaunganisha stima, tukajenga TTI. Next year agenda yetu ya kwanza, priority number 1, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four iliyokwama, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa Kenya. Watu wa Kithimani, mimi nataka niwaulize, si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha, Si wengine wako na diploma, certificate na degree. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza hawa watoto wetu kwa ulevi, mambo ya uhalifu, mambo ya madawa, mambo ya depression na mambo ingine. Mimi nawaambia hapa nikisimama, na mimi nikisimama hapa nawaambia ni kwa sababu I know what I am saying. Next year, kwa mapenzi ya Mungu, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana watoto wetu wa Kenya. Vijana mnanisikia? Vijana wa Kenya mnanisikia? Siku nyingi wanatuambia hata mpaka saa hizi kwa madharau ati wanataka kwanza kubadilisha katiba, viongozi wajiongezee mamlaka, viongozi tujiongezee sijui vyeo, sijui prime minister, sijui deputy prime minister, sijui nini, na wanajua ya kwamba watoto wa Kenya wanahangaika. Hawa wenye wako na certificate, diploma na degree hatujawapangia. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kithimani, priority ni gani? Tupange vyeo na viti ya viongozi ama tupange kwanza ajira ya hawa vijana? Which one is the priority? Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Si tupangie hawa vijana kwanza jameni, wapate ajira, wajisimamie. Ama namna gani watu wa Kithimani? Na mimi nawaambia that will be our first priority, na tuko na pesa ya kutosha na tuko na mpango ya kutosha, na tulikuwa tumepanga kabla hatujaletewa hii mambo ya rege na kusumbua sisi. Jambo la pili, mimi nawaambia kazi yetu ya pili, mlisikia rais akisema juzi kwa bunge, wafanyibiashara 80% ya biashara zote Kenya inafanywa na hawa wafanyibiashara wa chini hawa, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Si ni kweli? Hawa wafanyibiashara wa chini hawa, na wengi wa hawa wafanyibiashara wa chini wanahangaika, kama sio jua wanasukuma naye ni mvua, kama sio mvua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama sio Shylock ni Fuliza, kama sio Fuliza ni CRB. Mimi niwaulize, kwa sababu wengi hawa hawana security ya kwenda kwa benki kukopa pesa, si namna hiyo? So wakikopa wanakopa Fuliza, wakikopa wanakopa pale kwa Shylock. Na hawa watu wengi kwa sababu ya hiyo madeni kidogo kidogo, wengi wao leo wameingizwa ndani ya CRB. Kwa hii mkutano mimi nikisema watu wako kwa CRB waweke mkono juu, si itakuwa nusu ya hii mkutano? Si ni kweli? Mimi nawaambia hivi, next year vile tulikuwa tumepanga, tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya micro, small and medium enterprise ili tuwapatie nyinyi mikopo bila riba na bila security, ndio kila mtu aendeshe biashara yake. Mnanielewa? Kwani iko makosa gani tukiweka pesa ya serikali kwa sako ya bodaboda? Iko makosa gani tukiweka pesa ya serikali kwa sako ya mama mboga? Iko makosa gani tukiweka pesa ya serikali kwa cooperative ya mkulima? Hiyo ndio tunasema ndio tuzalishe biashara ya kila mtu. Watu wa Yatta tunaelewana? Hapa kwenu tunahitaji maji kwa sababu mko na nchi yenye rutuba. Tulijenga ile kanal ya Yatta Canal, imeleta maji kiasi, lakini hapa tunahitaji maji na damu ya kutosha ndio muzalishe chakula, na ndio tunasema lazima tuweke pesa kwa kilimo, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea, tuwapatie maji na tuondoe mabroka na makateli, ili kila mkulima apate bei ya kutosha kwa mazao yake, na pia wale wananunua chakula wapate chakula kwa bei nafuu, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kithimani tunakubaliana? Kithimani tunakubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa asubuhi. Mimi nataka niwaulize watu wa Kithimani, nyinyi mnakubaliana na Bwana Kitendawili ati tubadilishe katiba na vyeo na mamlaka? Si jameni, tubadilishe kwanza uchumi ya Kenya, ndio tupange ajira ya hawa vijana, ndio tupange biashara ya watu wa chini, na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Na wauliza watu wa Yatta, mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, si ndio? Ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu na tupange maendeleo ya Kenya hii.
So tubadilishe, mnakubali tubadilishe uchumi? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi, tubadilishe uchumi. Hawa watu wawache kutusumbua sisi na mambo ya rege na mambo ya kubadilisha katiba. Ama niaje watu wa Yatta? Namba 2, mimi nauliza nyinyi. Siku hii yote wadosi wanasema tuanzie juu, kwa sababu wadosi ndio wako juu na kampuni kubwa na wale wako Nairobi. Tumesema 50 years tumepanga na ile inaitwa trickle down economic model, na imefanya kazi kwa watu wachache huko juu. Wananchi wanategea huku chini, haijawafikia miaka 50. Mimi nasema ndio mnasikia ya kwamba tunataka kubadilisha model ya uchumi, na inabadilishwa duniani kote. Hata Marekani wamesema wanabadilisha. Ni watu tu wazembe ndio wanataka kuendelea na ile trickle down ya zamani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kithimani, nyinyi mnataka tuendelee na ile ya kungojea, hamjui itafika lini chini hapa, ama tubadilishe tuanze na hapa chini safari hii? Si tuanze na huku chini ndio tupange ajira ya hawa wa chini, na tupange biashara yenu hapa chini na kilimo yenu hapa chini. So tuanze chini, hapa chini, mahali watu hawana kazi, tuwapangie kazi kwanza hapa bottom. Tupange biashara kwanza ya watu wa chini, ya mama mboga na bodaboda na hao wengine hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ndio mimi nataka niwaulize safari hii, jameni, tupange pamoja. Mwisho mimi nataka niwaulize, hawa watu wametuzoea kwa sababu wanatupanga kwa kikabila. Wanasema nyinyi Wakamba endeni chama ile, nyinyi Wakalenjin endeni chama ile, nyinyi hawa endeni panga chama ile. Alafu wanatuambia ati sasa kwa sababu wametupanga kikabila, wao waendelee na sisi tubaki nyuma. Mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Kithimani, jameni, msikubali tugawanywe katika vyama ya kikabila. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Na waomba kwa unyenyekevu tuungane katika chama ya kitaifa ambayo iko na uwezo ya kuunganisha Wakenya, ndio tuweze kupata nguvu ya kukabiliana na changamoto zetu, tuweze kutatua shida hawa vijana wapate ajira, tuwapangie biashara mtoke kwa CRB, na tupange chakula ya kutosha ndio tufukuze njaa. Mimi nimekuja hapa watu wa Kithimani kuwauliza, mnakubali tuungane? Mnakubali umoja? Mnakubali tuungane? Hawa wabunge wenu, wabunge wa hapa Machakos, kina Kawaya, kina Muvango, kina Mbai, wameungana na wabunge 160 wengine wa Kenya, na tumepanga chama ambayo kiongozi chairman anaitwa Bwana Muthama kutoka hapa Machakos, na hiyo chama ya kuunganisha Kenya mzima ndio tunasema watu wa Kithimani, nyinyi mko tayari tuungane kwa chama ya kitaifa ambaye inaunganisha Wakenya wote, ambaye ni chama ya mahasla wote, itakayopanga ajira ya hawa vijana na kupanga biashara yenu na kupanga kilimo. Chama ya kazi ni kazi. Wangapi wanakubaliana mimi tutaungana na hiyo chama ya kazi ni kazi? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Unajua wale tunashindana na wao ni watu wa kiburi mingi sana, wanajifanya hawasikii. Lazima tuwaambie na sauti, harambee! Nafikiri sasa karibu hapa.
Ona, mwambie yake hapo. Hivi.
Haya basi, wananchi wa Matuu hamjambo? Matuu hamjambo? Mbaitu mwiyaseo,
Wewe relax wewe.
mwiyaseo inge. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka niseme asante sana, mumetukaribisha hapa Matuu. Nilikuwa hapa mara ya mwisho, tulikuwa tumekuja kuanzisha barabara ya huko Ekalakala, si namna hiyo? Na nasikia hiyo barabara imeendelea, lakini kidogo imekwama mahali, na mimi nitaenda mpaka Ekalakala leo niende niangalie hiyo balaa iko na shida gani. Sawa sawa. Najua pia tuko na mpango ya maji ya hapa kwenu, na hiyo pia iko na matatizo kidogo, na ndio nimefika hapa ili tukubaliane vile tutatatua hiyo matatizo, ndio tuweze kwenda mbele pamoja kama watu wa Matuu, watu wa Yatta na watu wa Machakos County na watu wa Kenya. Matuu, tunakubaliana? Mimi na kwanza nataka niwaambie asante sana. Tulikuja hapa tukaomba kura yenu mkatupatia, lakini kidogo mlipunguza. Lakini nashukuru kwa sababu mlitusaidia na maombi mingi ndio tukashinda, si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie asante sana watu wa Matuu, watu wa Yatta na watu wa Machakos. Sawa sawa. Na tulikubaliana na nyinyi wakati tunajenga Kenya lazima tujenge Yatta na tujenge Machakos County. Si namna hiyo? Nakumbuka tulianza hapa 2013 tukapanga mambo ya stima, mulikuwa na watu 61,000 connected to electricity. Leo tumefikisha watu 200,000 ambao tumewaunganishia stima hapa Machakos County, wakiwemo watu wa Yatta. Tunakubaliana? Hapa kwenu tulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia, lakini leo tumejenga 4 new technical training colleges ikiwemo yenu ya Yatta hapa, na mimi nilikuja mwenyewe pale. Tunaelewana? Si ni kweli watu wa Yatta? Tumejenga barabara almost 300 kilometers of tarmac in Machakos County. Lakini mimi najua tuko na deni ya watu wa Yatta. Tuko na barabara ya kutoka hapa Matuu kwenda mpaka ifike Ikombe. Hiyo barabara imewasumbua miaka nyingi. Na tuko na barabara pia ya kutoka pale Kithimani kwenda Kenyatta, alafu itaungana na Ikombe hiyo hiyo. Si ni kweli? Na mimi nasikia hiyo barabara imetumika miaka nyingi kwa kutafuta kura. Mimi nimefika hapa leo kuwaambia vile tumejenga kilomita 10,000 ya barabara Kenya. Nasimama hapa mbele yenu ya kwamba hiyo barabara yenu mimi nawahakikishia haijatoka katika ramani yangu. Nitahakikisha ya kwamba next time nikikuja hapa nakuja na contractor ili tuwajengee hiyo barabara, ndio hii Yatta iweze kwenda mbele. Watu wa Yatta tunaelewana? Na watu wa Matuu, mimi nataka niwaambie vile vile, kwa sababu tunataka kusukuma hiyo mambo yote mbele na tunataka kubadilisha Kenya yetu. Mimi nimewakujia ili tukubaliane na nyinyi vile tutaenda mbele pamoja. Watu wa Yatta tunatafuta urafiki, si namna hiyo? Na mimi leo nimekuja, nataka kukuja mapema. Nimesema nitakuja mapema kwa sababu ule jamaa wa kitendawili amewazoea, anakuja hapa kila siku. Kitendawili, Ria, Tibi, mnampigia kura inazama, si namna hiyo? Na mimi nataka niwaulize safari hii watu wa Yatta na watu wa Matuu, mimi naomba kwa unyenyekevu tuungane, tuunde serikali ya mwaka ujao pamoja na nyinyi. Watu wa Yatta, mnanisikia? Mnanisikia? Na nyinyi msishangae mbona ile mtu ya kitendawili anaendanga alafu anapotea. Na unajua hata kutoa sadaka ni ngumu. Sasa mtu hawezi kutoa sadaka. Sijui kama si hata nyinyi mnajua. Si hata nyinyi mnajua. Ukisikia mtu analalamika ati mbona huyu anaenda kanisa, mbona huyu anatoa pesa kanisani, si huyo mtu ni mtu ya kuabudu mambo ya uganga. Na uganga Kenya hii utafika mbali kweli? Mimi nawaambia watu wa Matuu, mimi nimekuja hapa vile huyo mtu amewasumbua ndiye alikuja kusumbua sisi kwa serikali yetu.
Sisi tulifanya makosa tukamwalika, akatuambia anakuja ati mambo ya umoja. Kufika huko akatuletea kisirani, serikali yetu ikapotea, ile chama yetu ya Jubilee ikasambaratika, mpango yetu ya Big Four ikakwama. Akatuletea mambo ingine ya kubadilisha katiba, akatumwambia twende rege. Hiyo rege Mungu akakataa, ikazimika. Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae, lakini si alisahau kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Rege ilisimama, haikusimama? Ndio mimi nimekuja hapa watu wa Matuu niwaulize kwa unyenyekevu safari hii, vile tulikuwa tumekubaliana pale mbeleni, mbali na kujenga reli, mbali na mabarabara, mbali na stima, mbali na TTI, tumejenga hata yenu ya Yatta hapa. Kuna kazi tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kazi ya ajira ya hawa vijana, kazi ya kilimo, kazi ya universal health coverage na kazi ingine ambayo ingebadilisha Kenya hii. Mimi nasimama hapa mbele yenu na nataka mnisikize kwa makini. Nasema hivi, mwaka ujao, kabla hatujapanga kazi ingine yoyote, tunaweka pesa bilioni 100 kwa agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya housing, ndio tuweze kupanga ajira ya hawa vijana kwanza. Mnanielewa watu wa Yatta? Wengi wetu hapa ni wazazi, kweli ama si kweli? Na kila mzazi anajua hawa vijana hawa ni watoto wetu, hawa tumewasomesha, ni kweli si kweli? Wengine wako na certificate, wengine wako na diploma, wengine wako na degree. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza hawa vijana jameni? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu, na ndio sababu nilikosana na wale watu wa rege. Niliwaambia nyinyi watu wa rege, hamuwezi kutuambia ati priority ni kubadilisha katiba, ati tujiongezee mamlaka kama viongozi, ati tujiongezee vyeo kama viongozi, sijui prime minister na ile ingine, na hatuja sort out ile priority ya muhimu ya Kenya, ya Wakenya milioni 4, vijana wa Kenya wako na elimu lakini hawana ajira. Even if we get our priorities wrong, how? Sijui kama tunaelewana watu wa Matuu. Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Matuu, hata kama hujasoma sana, priority ni kupanga vyeo na mamlaka ya viongozi ama priority ni kupanga ajira ya hawa vijana na biashara ya watu wadogo hapa Matuu? Priority ni viongozi ama wananchi? Si wananchi ndio priority? Ndio mimi nasimama hapa, nataka tukubaliane na nyinyi watu wa Matuu. Na jamaa moja hapa amesema nyinyi ndio kusema, si ni kweli? Mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Priority yetu ya kwanza next year, na tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ni mambo ya kuweka pesa ya serikali bilioni 100 kwa agro processing, value addition, manufacturing na mambo ya housing. Tupange ajira ya hawa vijana wetu milioni 4, wajisimamie, wakuwe na kazi, wasimamie familia zao na watusaidie kulipa ushuru, tujenge Kenya pamoja. Jambo la pili, mimi nasimama hapa kuwauliza watu wa hapa Matuu, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro, small and medium enterprise. Hiyo micro, small and medium enterprise ni Kiingereza, lakini biashara yenyewe ukisikia micro ni hii mama mboga, ukisikia sijui small ni hii ya bodaboda. Mimi nauliza nyinyi, kama 80% ya biashara ya Kenya inafanywa na hawa watu wadogo wadogo, na hawa watu wadogo wadogo wa biashara hata hapa wa Matuu, wengi wao wako na changamoto nyingi. Kwanza hawana security ya kukopa pesa kwa benki. Ni kweli ama si kweli? Kama hawasumbuliwi na mvua, wanasumbuliwa na jua. Kama sio jua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama sio Shylock ni Fuliza, kama sio Fuliza ni CRB. Si ni kweli? Mimi niulize nyinyi watu wa Matuu, kama tunaongea mambo ya ukweli, watu wako kwa CRB hapa Matuu ni wachache? Ni wachache. Nikisema saa hii tuinue mkono watu wako kwa CRB, si ni nusu ya hii mkutano iko kwa CRB? Sijui kama tunaelewana. Ndio mimi ninasema hapa, kwa sababu wafanyabiashara wengi Kenya The micro, small and medium enterprise people hawana mahali ya kukopa pesa, na wakikopa wanakopa kwa Shylock, wakikopa wanakopa kule kwa Fuliza, na ndio sababu 14 million Kenyans leo wako katika CRB blacklisted. Mi nauliza nyinyi, kama watu milioni 14 wako blacklisted hawawezi kutusaidia na kuchangia kuendesha uchumi yetu ya Kenya, hii Kenya itasonga mbele kweli? Ndio mimi nasimama hapa kuwaambia good people, watu wa Matuu, next year, na nataka munisikize vizuri ndio muniulize. Next year tunaweka bilioni 50 katika hazina ya Micro, Small and Medium Enterprise Fund. Pesa mtapatiwa bila riba ama bila interest na bila security, kila mtu ainue biashara yake. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nasikizeni my friends, hii maneno mi nawaambia sio mzaha. I am a very serious guy. Mnanielewa? Mimi ndio Deputy President wa Republic of Kenya, na mimi si mjinga, na mimi si wazimu, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Na mimi si mtu ya kitendawili ya kuhangaika na maneno ya bure. Tunaelewana? Si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli, si tumejenga barabara, si tumeunganisha stima, hata TTI tumejenga. Mnataka kuniambia hii kazi kidogo imebaki ndio itanishinda mimi? Ndio mimi nawauliza watu wa Matuu, tusiuziwe ukabila, tusiuziwe siasa duni. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Matuu, na ndio nimekuja hapa mapema ndio tukubaliane. Mbali na mambo ya kutafutia hawa vijana ajira na kupanga biashara yenu, lazima pia tuweke pesa ya serikali kwa kilimo ili muweze kupata maji hapa Yatta. Nilikuja hapa Yatta, mambo ya Yatta Canal. Najua bado tuko na changamoto ya damu ya kule Masinga, ili muweze kupata maji ya kutosha, ili tuzalishe chakula, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea. Leo katika Kenya ile mbolea niliteremusha nikiwa waziri wa kilimo mpaka ikafika 2000, leo imerudi tena 5000. Mimi nataka niwaambie next year tunapunguza gharama ya mbolea, tunapunguza gharama ya mbegu, tunawapatia maji, tuzalishe chakula. Kila mkulima aweke pesa kwa mfuko na chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kwa sababu tutafukuza mabroka na makatel ili kila mmoja wetu aweze kulisha familia yake. Watu wa Yatta, watu wa Matuu, mimi nataka niwaulize, nimekuja hapa mchana, niko na maswali mawili peke yake. Nyinyi mnakubaliana na kitendawili na wale wengine ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, ama mnakubaliana na mimi kwanza tubadilishe uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa watu wa chini, tuwasaidie wanahangaishwa na Fuliza na wanahangaishwa na CRB, na tupange kilimo kwanza, tuzalishe chakula, tufukuze njaa. Nyinyi watu wa Matuu, nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Najasikia mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanakubaliana mimi tubadilishe uchumi kwanza, tubadilishe uchumi kwanza. Jambo la pili, mimi nawauliza, unajua hii Kenya kuna watu wametuzoea. Saa hizi wananilaumu mimi ati huyu ameenda kukusanya watu wa huko chini, sijui mahasla huko chini, hataki kufanya kazi na wadosi, sijui. Mimi nauliza nyinyi, tumefanya kazi siku nyingi, uchumi inapangwa na huko juu, inapangwa na wadosi, inapangwa na kampuni kubwa kubwa, inapangwa na mambo ya kungojea kutoka Nairobi. Mimi nimesema vile hata rais wa Marekani amesema, imefika wakati wa kubadilisha model ya uchumi. Tumepanga ile ya kutoka juu, wananchi wanangojea chini, huku chini haijafika kwa miaka 50, na hakuna miujiza itafanyika ati itafika next year. Ndio tumesema safari hii hatutaki kupanga na huko juu, tunataka tubadilishe, tuanze na huku chini. Watu wa hapa Matuu, mnataka tuendelee kupanga na ile juu, tungojee hatujui itafika lini, ama tubadilishe tuanze na huku chini? Si tupange na huku chini tuanze, ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza hapa chini.
Na tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo hapa chini kwanza, tufukuze njaa. Tuanze hapa chini ama tungojee ya juu? Tupange na chini, sio? Hapa bottom, mahali kuna watu jobless, tupange kazi yao kwanza. Hapa bottom, mahali watu wanahangaishwa na Fuliza, tuwapangie biashara kwanza hapa bottom, alafu tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Watu wa bottom up hapa nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Tunaelewana watu wa Matuu ama ni aje? Siko namna hiyo. Mwisho mimi nataka niseme hivi, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo. Si mwingine alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president, si mwingine alikuwa deputy prime minister na wadosi wengine wengi. Sasa mimi nataka niwaulize, hii mashindano ya kubadilisha Kenya sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi. Ama si ni mashindano ya kazi? Na inapimwa ile mtu wako na track record ya kufanya kazi. Na kama huna track record ya kufanya kazi, kama kazi yako tu ni kuimba na story na nini, unatembezwa unaenda nyumbani. Mimi nawauliza, si yule jamaa alikuwa prime minister? Si huyo rafiki yangu mwingine alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Hii serikali mimi nimekuwa deputy president from 2013. Si tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga mabarabara 10,500 kilometers? Si tumeunganisha stima milioni 8.5? Si tumejenga TTI 170 katika Kenya hii? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Matuu, kazi ya hawa wengine hapa Kenya iko wapi? Lazima tuulizane bwana, mapema watu waanze kujibizana. If you have no track record, you have held high office in Kenya. You have been prime minister, vice president, deputy prime minister, and you cannot account for your term in office. I can say proudly that my record as deputy president is clear. We have built 10,000 kilometers of tarmac. We built 700 kilometers of the railway. We have connected 8.5 million people to electricity. We have built 170 technical training colleges. I ask my competitors, tell the people of Kenya your record in office. It is not enough to criticize William Ruto. Bana, Wakenya wamechanuka. Huwezi kuja hapa ati TB, oh, kiongo, ria nini alafu upigiwe kura. No. Ama ni aje watu wa Matuu? Tumekubaliana Matuu? Tunakubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu kuwauliza watu wa Matuu tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Wabunge wenu wa hapa Machakos, Mheshimiwa Muvango, Mheshimiwa Kawaya, Mheshimiwa Mbai, wameungana na wabunge wengine 160 Kenya. 160 members of parliament from the whole Republic of Kenya. Na tumeungana kwa sababu kuna faida katika umoja wa Wakenya na kuna nguvu pale watu wakiungana. Na tumeunda chama ya UDA, chairman yake akiwa Bwana Muthama kutoka hapa Machakos. Na tumesema tunataka kuunganisha Kenya ili tuweze kukabiliana na changamoto za taifa letu la Kenya. Tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara zenu na tupange kilimo yenu. Lazima tuungane kama Wakenya. Mimi nimekuja kuwauliza watu wa Matuu na watu wa hapa Yatta, nyinyi mtakubaliana na sisi jamani, tuungane pamoja kama Wakenya? Mtakubali tuungane pamoja? Tusikubali kuambiwa ati nyinyi ni wa kabila hii, endeni chama ile, nyinyi ni wa kabila hii, endeni chama ile. Hiyo ni mpango ya kutugawanya, ndio watu wachache waendelee kututumia, wapate vyeo, wapate mamlaka, wananchi wanahangaika. Mimi nawaambia mbele ya Mwenyezi Mungu, dawa ya hii matatizo tuko naye ni umoja wa Wakenya wote. Na nimekuja kuwauliza watu wa Matuu, jameni, tuungane. Watu wa Matuu, tunakubaliana? Tutaungana kwa chama ya kitaifa hii ya Kazi ni Kazi, hii ya UDA, ndio tuweze kujenga Kenya pamoja. Watu wa Matuu, hebu nione kama tumekubaliana. Matuu, tumekubaliana, tumekubaliana. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema wea, wea ni wea.
UDA. Aya. Aya, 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 aya. Wananchi wakae wa mjambo. Baito muyaseo. Muyaseo inge. Mwiaini museo. Na mavinda onde. Mwiai ataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu. Ametupatia nafasi, tumefika hapa Masinga. Na mimi nawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Tulikuja hapa kwenu, tukaomba kura yenu, mkatupatia, lakini mlitupimia, lakini mkatupatia maombi nyingi, ndio tukashinda, si namna hiyo? Na nimekuja hapa kuwashukuru sana, kusema asante. Nimesema asante watu wa Masinga na watu wa Kaewa. Na mimi pia nataka niwaambie kwamba tulikubaliana tutatembea pamoja tukienda mbele, si namna hiyo? Na tulisema wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima pia tupange mambo ya maendeleo ya hapa Machakos County na tupange mambo ya Masinga, si namna hiyo? Na ndio sababu hapa Machakos County mzima tumejenga karibu kilomita 300 mpya ya lami, na tulikuja hapa tukaanzisha barabara ya kutoka kule Matuu kuja Ikalakala mpaka itafika huko Kanguku, lakini hiyo barabara tumefanya kiasi, lakini contractor ametusumbua. Mimi nimekuja kuangalia na macho. Huyo contractor kama hataki kufanya hiyo kazi, tutapanga contractor mwingine akuja akamilishe hiyo kazi. Huyo mwenye ako pale tunaweza kumwambia aende achome makaa, kwa sababu kazi ni kazi, si ndio? Kama ameshindwa ya kujenga barabara, si aende achome makaa? Kwani kwa makosa gani mtu akipenda kuchoma makaa? Shauri yako. Jambo ya pili, tunajua hapa Ukambani, hasa Machakos na hapa Masinga, mko na haja kubwa sana ya mambo ya maji. Tuko na project kubwa hapa ya maji ambayo iliendelea, lakini bado pia kuna matatizo, na ndio nimefika hapa nione hiyo matatizo ya hiyo project ya maji, ndio tukubaliane vile tutafanya. Kama shida ni contractor, tupange vile mtapata maji, kwa sababu mkipata maji mnaweza kuzalisha chakula ya kutosha, si ni kweli? Vile vile tumeunganisha stima katika hii dunia yenu. Hapa Machakos tulianza 2013. Watu ambao walikuwa na stima 2013 walikuwa watu 60,000. Leo tumeunganisha stima imefika watu 200,000. Na mimi nataka niwaambie watu wakae wa hiyo project ya kuunganisha stima kwa nyumba ya wananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Kenya. Tunaelewana? Tunaelewana? Na nimesikia kwamba hapa stima inapotea potea. Mimi nataka nitafuatilia nione shida iko wapi, kama ni transformer, kama ni hizi malaini, ndio tuhakikisha kwamba kila mtu anapata stima kwa njia inayofaa, na changamoto yetu iwe ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi amepatiwa stima. Tunaelewana watu wa dunia hii? Tulikubaliana pia na nyinyi ya kwamba vile tunajenga shule za teknolojia Kenya, hapa Machakos 2013 tulikuwa na watu Technical Training College moja peke yake. Leo tunajenga Technical Training Colleges 4 hapa Machakos County. Tunajenga kule Machakos Town, karibu inakamilika. Tumekamilisha ya Mwala, karibu tunamaliza ya hapa Yatta, na yenu pia ya hapa Masinga Karibu inakamilika, ndio tuweze kusaidia vijana wa sehemu hii wapate mahali pa kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwajumuisha katika kupeleka mambo ya taifa letu la Kenya mbele. Tunaelewana watu wa dunia hii? Tunakubaliana? Lakini hata na hivyo mimi nimefika hapa leo. Sawa sawa? Kwa sababu mimi nataka nipange na nyinyi mambo ya kwenda mbele. Si ndio? Mimi nataka tupange hiyo serikali ya mbele hapo pamoja na watu wa Masinga. Mimi ninajua siku mingi ile mtu ya kitendawili amesumbua nyinyi. Anakuja hapa anaongea kitendawili, tibim, tialala, ria, anaondoka, kura inapotea. Si ndio? Na safari hii mimi nimekuja hapa mapema kwa sababu unajua makosa ilikuwa yangu hapo mbeleni. Kwa sababu mimi ndio nilimpatia ruhusa akakuja akasumbua nyinyi. Nimekuja safari hii mbele, huyo mtu mambo yake tumemaliza. Si ndio? Si mimi ndio mnajua mimi ndio dawa yake, mimi ndio najua kumnyorosha. Si ndio? Sijui kama tunaelewana. Sasa mimi nataka nyinyi watu wa Masinga, nimekuja hapa tuelewane na nyinyi vile tutaenda mbele pamoja. Si ndio? Na mimi nataka niwaambie hivi. Vile huyo mtu alikuja hapa akasumbua nyinyi na story mingi ya upuzi ya kitendawili, ndio tulimwalika kwa serikali yetu akatuletea kisirani. Chama ya Jubilee ndio imekwisha, imesambaratika. Program ile tulikuwa tumepanga ya ajira, ya mambo ya kilimo, ya universal health coverage, program yote ya Big Four ikakwama. Akakuja akatuletea story ingine ati tubadilishe katiba kwanza. Ati anataka cheo ya prime minister, anataka ingine ya deputy prime minister, anataka sijui mamlaka gani ya nani, anataka tuongeze mamlaka ya rais. Akatuletea mambo ya rege. Sasa hiyo rege miaka 4 imetusumbua. Lakini Mungu akatuonea huruma akasimamisha rege. Si alikuwa anajifanya hapa ati nobody can stop reggae. Si reggae ilisimama? Ilisimama. Ndio ajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo rege yake. Ama ni aje watu wakaewa? Na ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza ndugu zangu watu wa Kaewa, nataka twende mbele tukiwa pamoja. Na mimi nataka niwaahidi hivi, vile tunaenda hapa mbele, tulikubali tutajenga reli, tumejenga kilomita 700. Tulikubali tunaunganisha barabara, tumejenga 10,000 kilometers. Tulikubali tunaunganisha stima, tumeunganisha watu milioni 8.5. Tulikubali tunajenga TTI, tumejenga 170 zikiwemo 4 za hapa Machakos County. Mimi nataka niwaambie mpango ya next year tunaweka pesa bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing na housing ili tupange ajira ya hawa vijana kwanza. Nyinyi mnanielewa? Nimesema hivi, kabla hatujapanga mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka, jameni, hapa kwenu sisi wengi hapa ni wazazi, si ni kweli? Na tuko na watoto tumewasomesha, wengine wako na certificate, wengine degree, wengine diploma. Tusipopanga ajira ya hawa watoto wetu, si tutawapoteza hawa watoto jameni? Si wataingia kwa ulevi, sijui uhalifu, sijui madawa, sijui nini. Mimi nasimama hapa kama mzazi mimi mwenyewe. Next year, kabla hatujapanga hii mambo yote, viongozi wanatuambia tuweke bilioni 100 kupanga ajira ya hawa watoto wetu kwanza. Kaewa, mnanisikia? Jambo la pili, tuweke pesa kwa sababu jana juzi mlisikia rais akisema ya kwamba watu milioni 14 wameingia kwa CRB. Wengi wa hawa watu milioni 14 wako kwa CRB wamekuwa blacklisted, ni wafanyabiashara hawa wa chini. 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini, 80%. Hawa wanaitwa micro, small and medium enterprise, hawa wafanyabiashara wa hapa chini. Na kwa sababu hawa biashara wa hapa chini hawawezi kukopa pesa kwa benki kwa sababu hawana security, hawana title deed, hawana logbook. Wengi wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock ya hapa Kaewa, wakikopa pesa wanakopa kwa Fuliza.
Fuliza interest iko mbinguni, hiyo Shylock interest iko mbinguni. Hata ufanye biashara gani huwezi kulipa, ama namna gani? Si ndio? Nikisema kwa hii mkutano watu wameingizwa kwa CRB blacklisted, waweke mkono juu, si nusu ya hii mkutano wata. Unaona sasa vile watu wamehangaika kwa hii dunia. Sijui kama tunaelewana. Ndio mimi ninasema mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga, tunaweka bilioni 50 kila mwaka kupanga hazina maalum ili mtapata pesa kwa mkopo bila riba ama bila interest na bila ya kuuliza security. Kila mtu ainue biashara yake. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na vile vile tuhakikishe ya kwamba tunawasaidia kuzalisha chakula. Tuweke pesa kwa kilimo, tuwapatie mbegu, tuwasaidie mbolea, tuwapatie maji na tuhakikishe ya kwamba wakulima wanapata soko ya sawasawa. Sio ya kwamba umevuna mambo yako halafu unakuwa stranded. Mabroka wanakuja wanakunyang'anya ile mazao umepanga. Tupange soko ya sawasawa ili mkulima apate bei ya sawa kwa mazao yake, na vile vile wanunuzi wapate chakula kwa bei nafuu, ndio tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa hapa Kaewa tunakubaliana? Tunakubaliana? Mimi nataka mjue hivi, tulipanga ya reli tukajenga, tulipanga ya barabara tukajenga, stima tukaunganisha, TTI tukajenga. Nimewaambia saa hizi hii ya watoto wetu ajira ndio mpango yetu pamoja na nyinyi next year, na hiyo ya biashara yenu, na hiyo ya kilimo. Na vile vile tumesema ile universal health coverage tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tuhakikishe ya kwamba kila mmoja wetu akienda hospitali atatibiwa, atoke hospitali bila ya kulipa pesa yeyote, ilipwe na bima ya NHIF. Kila mtu akuwe na NHIF, kadi ya NHIF, na iwe ni kadi inaweza kulipa bill yote ya hospitali. Na tumesema sio vizuri ati mama mboga kulipa 500 na mtu kama mimi nilipe 1000. Kama mama mboga analipa 500, mimi nilipe 50,000 kwa sababu pesa yangu ni mingi kuliko ya mama mboga. Ama namna gani? Tunaelewana? Ndio tusaidiane kubeba mzigo wa gharama ya mambo ya madawa na hospitalini. Tumekubaliana watu wa hapa Kaewa? Tuko pamoja? Sasa mimi nataka mjue, si ndio? Si mnajua mimi ndio deputy president, na mimi si mjinga, na mimi si wazimu. I know what I am saying. Sawa sawa. Kama nimesaidia Uhuru Kenyatta, tumejenga reli, tumejenga hizi barabara zote, tumeunganisha hii maistima, tumefanya hii kazi yote. Kazi ya kupanga ajira ya hawa watoto wetu ndio itanishinda? Nitashindwa kweli? Na si mnajua mimi si mtu ya kitendawili ama namna gani? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie na munisikie vizuri. Mnajua mimi nashindana na hao watu wadozi wengi, na saa hizi wamekasirika na mimi, ati mimi nimeenda kuchochea watu wa huko chini. Nimewaambia wanaweza kupata hii, wanaweza kupata hii, ati huyu mtu angewacha kwanza tujipangie mambo ya viongozi, tupange vyeo, tupange mamlaka. Mimi nawauliza, mbona sisi tuko na ubinafsi kama viongozi? Tunapanga mambo yetu, tunasahau mambo ya raia. Kama mnasema tupange vyeo na mamlaka ya viongozi, siku gani tutapanga mambo ya wananchi jameni? Ama namna gani? Hata Mungu atatulaani kwa sababu ataona sisi ni watu wanafiki. Sijui kama tunaelewana. Nyinyi watu wa Kaewa, si mnajua mimi nilisaidia huyu kitendawili 2007 nikamsukuma mpaka akakuwa prime minister. Lakini nikaona huyu mtu ambaye haamini Mungu huyu atakuja kuletea sisi hasara. Mimi nikawachana na yeye. Nikawaachia Kalonzo. Kalonzo naye amesukuma yeye mpaka Kalonzo ameumia. Ndio? Si ndio? Sasa mimi nikasema, nikakuja nikasaidia Uhuru Kenyatta. Si amekuwa rais? Sasa saa hii nimeamua nitasaidia hawa mahasla. Hawa mahasla, mwenye hana kazi apate kazi.
Mwenye biashara yake ni kidogo, tumsukume biashara yake ikue kubwa. Tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Kwani iko makosa nikifanya hivyo? Mbona hawa wadosi wanakasirika na mimi? Kwani nilikuwa nimeandikiwa kazi yangu ni kusupport wadosi peke yao? Hapana, waache hiyo maneno. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tumeelewana watu wa Kanguko? Tumeelewana watu wa Kaewa? Hebu nione wala anasema tunakubaliana, tunakubaliana, tunakubaliana. Tunaelewana? So mimi nataka niwaambie hivi. Nataka tukubaliane na nyinyi. Sawa? Nataka tukubaliane na nyinyi.